Asante kwa kila yeyote ambaye anafika siku ya leo.
We thank God for everybody who has come today.
Acha neema ya Mungu ikuwe juu ya maisha yako.
Let the grace of God be upon you today.
Kila leo napenda kukuambia ya kwamba
Every day I want to tell you,
haukuja kwa bure hapa.
you don't come for nothing.
Kuna shabaha ambayo inatuleta kuwa mahali hapa,
There is a purpose which brings us here.
na wakati mapenzi ya Mungu na makuu ya Mungu inatimia,
When the plan of God is fulfilled,
hauwezi kuibadilisha.
you cannot change it.
Ndio maana utakuwa unaona kila leo kitu inafanyika kama miujiza katika maisha yako.
So that's why you can see every day things which are happening are like miracles.
Ndio maana napenda nikwambie ndugu yangu,
That's why I want to tell you,
ubarikiwe kwa hatua ambayo unaendelea kuipiga kila leo kulisikia neno la Mungu.
be blessed for your coming to come to hear the word of God.
Sio rahisi katika nchi hizi ambayo tunaikala, sio rahisi kabisa,
It's not easy for these countries where we are,
lakini neema ya Mungu bado inaendelea kuturehemisha, tunaendelea kusimama katika yeye.
but by the grace of God, we're still standing up.
Naweza penda kukuambia simama,
I can tell you, stand up.
usitikisike,
Don't be shaken,
ni sababu mambo inakuja,
because great things are on the way.
na wakati inakuja
When they are coming,
ni vizuri sisi kujiandaa,
it's good for us to get ready.
sababu wakati unajiandaa kwa ajili ya kitu ambayo inakuja,
When you are getting ready for something which is coming,
utakuwa unajiprotect maisha yako.
you're going to protect yourself.
Usingoje kitu kinakuja kwa ghafla bufu,
Don't wait when bad thing can come
ndio unasema hey, acha tujiprotect tuangalie jinsi ya kufanya nini.
and then say, oh, let me run and find a cover.
Sisi watoto wa Mungu
As children of God,
ni ya lazima tuwe makini sana.
we should be careful.
Tutaingia katika neno letu la siku ya leo,
Our word of today,
na kichwa ya neno letu siku ya leo ni nguvu ya kunyamaza.
the title, it says, Power of Silence.
Lakini kabla ya kuingia katika neno letu natuambia nguvu ya kunyamaza,
Before we enter in this word which says power of silence,
ni kusema kuna kuwa nguvu ya kutokunyamaza.
there is that power which it's like you cannot even be quiet.
Kila leo mimi nakuwa nawaambia watoto wa Mungu,
Every day I tell you, children of God,
tunakuwa na roho mbili,
there are those two spirits.
na ile roho mbili zinapigana kila leo katika maisha yetu.
And every day, those two spirits are in warfare.
Ndio maana unasikia kuna kitu kingine tunatuambia tufanye mema,
That's why you can hear that spirit telling you to do good.
na unasikia ingine leo nakwambia hapana, fanya hivi na kuna vile.
And another spirit is telling you to do bad thing or not do something good.
Kitu moja napenda nikwambie,
What I want to tell you,
Mungu siyo rafiki yetu.
God, you cannot play with him.
Mungu haiko ndugu yako, baba yako ama shangazi yako,
He's not your mate, he's not your aunt, he's not your uncle to play with.
sio wangu mie ama sio wako mie,
He's not somebody you can play with.
lakini Mungu ni Mungu wa maajabu,
But he's God of miracles.
na ni Mungu ndiye ametufanya tukue jinsi tulivyo.
And that God has made us the way we are.
Ni Mungu wa wivu.
He is God who is a jealous God.
Wakati alitupenda akatuumba kwa mfano wake,
When he loved us and he created us in his image,
kila leo anakuwa na hasira yetu na wivu inapanda kila saa.
every day he's jealous about us all the time.
Angalia mtoto wako ambaye umemzaa,
See, like the child you've given birth to.
unamtuma kwenye shule asome,
You send your kid to school
aendelee ili apate maisha mazuri kesho,
and you want her to continue him to have a good life.
lakini ifike wakati hafanye hayo mapenzi ambayo unataka kufanya ili afikie lengo lake,
So when the kid doesn't obey to reach,
utasikia namna gani ndani ya maisha?
how are you going to feel?
Hivyo Mungu anafanya nini? Anasikia kwa ajili ya maisha yetu.
It is Same thing God feel when we are not attending the purpose He created us for.
Ni Mungu wa mzuri, sababu anatuheshimu na anatuonea huruma kila leo katika maisha yetu.
He's a good God. He is a good God. He loves us and He respects us and He has mercy on us every day.
Sababu hangekuwa Mungu wa kuturehemu, kutusamehe,
If He was not a God of mercy,
kama mimi na wewe hatuko hivi tulivyo.
me and you wouldn't have been here today.
Kuna kitu moja napenda ujitendee kila leo katika maisha yako,
I want you to do something every day in your life.
itakusaidia.
What will help you.
Kuna hadithi kidogo ambayo nilipenda tuzungumzie kabla ya kusikia fungu letu la leo.
I have a story I want to share.
Ilifanyika katika mji fulani.
It was in a certain place.
Kulikuwa mama mmoja ambaye alikuwa na familia yake,
There was this lady with her family.
na alikuwa na watoto kidogo,
She had a few kids.
lakini kufuatana na majirani, kufuatana na marafiki, kufuatana na wandugu, maisha ilikuwa iko nguvu sana.
The life was not easy around her.
Lakini yeye alikuwa akimlilia Mungu kila leo usiku na mchana.
But that lady was crying every day.
Alikuwa akifanya matendo mema kila leo.
She was doing great things every day.
Anaambia, Mungu, kwa nini mimi nakuomba, kwa nini nasimama mapenzi yako, lakini siifikie mema?
She was asking God, why I'm doing good every day, but I'm not seeing.
Mimi ndiye nafanya mema, lakini mabaya inanirudilia.
I do good thing, but they're returning me bad.
Akaenda kwenye mchungaji akamwambia, mchungaji, hali ambayo niko nayo ndio hii.
She went to the servant of God and explained.
Lakini mtumishi wa Mungu akamwambia neno, Mungu hafanye kwa wakati ambayo wewe unataka kufanya.
The servant of God told the lady,
Mungu anakuwa na muda wake wa kujibu.
God's time is not yours. God has a time He's answering.
Wakati unasimama katika mapenzi ya Mungu,
When you stand up in the word of God,
vumilia muda wa Bwana.
just be patient, the time of God is coming.
Mama huyo akaendelea akasimama katika kazi yake,
That lady continued waiting, persevering.
lakini kwa bahati mbaya
But unfortunately,
mama huyo akagonjwa.
she became sick.
Wakati alipogonjwa
When she became sick,
akaenda kwenye hospital.
went to the hospital.
Wakati alifika kwenye hospital, ikafika wakati anatunzwa, lakini matunzo haiendelee.
Arriving at the hospital, got some treatment, but nothing was going.
Akakuwa kama mwenye anapoteza ufahamu.
She lost like her.
Unajua, wakati unagonjwa na muda wako wa kukufa unafika, lazima utafanya nini? Utapumzika, haijalishi dawa gani unakamata.
So when you're sick and it's your time to go home, or whatever treatment you're getting, it's time to go, you have to go.
Mama huyo hapo alipopoteza ufahamu, akaona ndani mwake mnatoka nafsi ingine kama yake.
When she lost conscience, she saw a spirit which is coming out of her.
Kila leo mimi nakuwa nakuambia, wakati unalala kunakuwa kitu kile ambacho Mungu alitia ndani mwako kinakuwa kinatoka.
I always tell you, when you sleep, your spirit go away.
Wakati inarudi ndani, ndipo unarudia unasema, oh, asante, nasikia naona siku ya leo.
When the spirit comes back and you wake up and you say, oh, thank God for another day.
Ndio maana tunakuwa tunasema kulala na kuamka ni mapenzi ya Mungu.
That's why we say sleep and wake up. It's
Lakini mama huyo wakati aliingia ndani akapoteza ufahamu, wakajua kama huyu mama anakwenda hatapona. Akaona kitu kinatoka ndani mwake kenye kinamfanana.
When that lady was going through difficult time and she was ready to die, she saw something which looked like her coming out of her.
Mungu atusaidie. Wakati aliona picha yake akajiona yeye mwenyewe, akaona mwili wake ambao unakaa chini pale.
She saw her picture and she saw the body laying down.
Akaanza ambia hiyo mwili yake, kwa nini unalala? Kwa nini unalala?
Her spirit started telling the body, why are you sleeping down? Why are you?
Lakini akaona kitu ambayo sauti inatoka, unamjua huyo mwanaye lala hapo?
And then the voice came, do you know the person who's laying down?
Akasema, mtu huyo namjua, si ndio mimi?
He I know the person is sleeping.
Kwa nini mimi nasimama hapa na huyu analala?
Why I'm here and then the body is sleeping.
Sauti kamwambia ndiyo,
The voice told her, yes, that's you laying down.
ni wewe ndio unalala hapa. Akasema, kwa nini nilale hapa na ningali na muda?
Why am I laying down and I still have time?
Angalia mtoto wangu mdogo huyo pale vile,
See my kids,
nani atamchunga?
who's going to take care of my kids?
Angalia maisha ambayo tunaitembelea pembeni,
Look the life around.
nani atatusaidia?
Who's going to help my kids?
Angalia huyu mtu anakuwa anaomba kila siku usiku na mchana,
Look, the person laying down was praying day and night.
lakini kwa nini inakuwa hivi Mungu?
Why this is happening, God?
Lakini akasikia sauti inafanya ikamwambia,
Then the voice said,
kuna kitu ambayo ulikuwa unakifanya huku duniani?
there was something on earth you are doing?
Akasema ndiyo, nina kazi ya huyu mtoto wangu,
Yes, I take care of my kid.
nilifanya mema kwa watu,
I did good to people.
lakini hakuna mtu aliniangalia na kusema ninafanya kweli.
Nobody could really recognize that I was doing good.
Lakini sauti ilifanya nini? Ikamwambia,
Then the voice told her,
kwa kweli uliitenda mema,
yes, you did good.
na kwa sababu ulifanya hiyo mema kupitia huyo mtoto ambaye unaona uko pale vile,
You did good through that kid.
rudia uende mchunge huyo mtoto akomae katika mapenzi.
Go back and take care of the kids.
Mama alipoona hiyo ndoto hivyo, ilikuwa kama maono, anaona anafariki, akarudia directement, akaonekana, oh, akaona hospital doctors wanamzunguka mahali pote.
It was like in a dream, she was dying. She came back and she saw doctors were surrounding her.
Wakamwambia unarudi, tulikuwa najua unamalizika.
Back? You back? We knew you were gone.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa nini huyo mama alirudia?
Why is that woman came back?
Alirudia sababu kulikuwa kile kitu ambayo alikuwa akikifanya
She came back because she had that mission and
kwa ajili ya mtoto huyo. Mama alifanya nini? Alipata uhai tena.
because pleading for her kids, and then God gave her life again.
Ndio maana napenda nikwambie ndugu yangu, katika safari ya kwenda mbinguni,
That's why I'm telling you,
ile ambayo unayoifanya
anything you're doing,
ndio itakutetea katika maisha ya kesho.
that's gonna be something which will stand up for you.
Ile ambayo unaitembelea kila leo
Everything you're doing every day,
inayompendeza mapenzi ya Mungu,
if it's good and please God,
ile ndio itakusaidia wakati unafika wakati ya kihama.
that will help you when it's tough time.
Kila leo nakuwa nakuambia tuko wapitaji.
I'm telling you, we are just people are passing out.
Bwana atusaidie.
Amen.
Niko hapa saa hii,
I'm here today.
lakini haujui kisha dakika ngapi yataweza tokea mbele.
You don't know what's going to happen for me tomorrow.
Uko pale utatoka unaenda,
You're here, you're going to leave.
lakini haujui nini itatokea pale mbele.
You don't know what's happening after.
Lakini hii ambayo tunaipitia hapa saa hii,
But what we're going through right now,
hii sala ambayo tunaiomba kila leo saa hii,
the prayer we pray today and every day,
neno ya Mungu ambayo tunayoiomba saa hii,
and the word we receive today,
itakuokoa na nini na ile kitu itatokea hapo.
it will help you on the tough time.
Sababu shetani iko anaangaa pale mbele,
The devil is waiting on the other side.
anangoja tuone atatoka namna gani.
He's waiting and see how he's going to do.
Silikuwa nasema Yesu Bwana, Yesu Bwana, shetani toka, shetani toka.
You've been praying here, chasing devil, demons, and get out the demons as such.
Kila siku nakuwa nakwambia kuna wakati mwingine shetani anatuangalia hapa,
I always tell you, sometimes the devil can look at you.
anasema in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Ulikuwa unamfukuza shetani, toka kwa jina la Yesu.
Shetani yeye anaangalia anasema na huyu naye
And Satan can look at you and say, you also.
wewe tukana tu, ngoja tu. Lakini wakati utatoka hapo nje,
But when you leave,
sasa atakutikisa akwambia, silikuwa unasema kwa jina la Yesu.
the devil may shake you and say, you were chasing in the name of Jesus.
Anakamata tu finance kidogo, anaikunja hapo kidogo.
He may play with your finance a little bit,
Unaanza yama. Hey, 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 hey.
and then you start crying.
Bwana tusaidie.
Amen.
Lakini wakati tunaikala kila leo tunasikia neno la Mungu,
But when we sit and hear the word of God,
tutampiga kila leo.
We'll fight the devil every day.
na Mungu atafanya nini? Mungu atatupa.
God will fight for us.
Ndio maana tunaenda ingia katika kichwa chetu ya neno kuambia nguvu ya kunyamaza.
That's why we are going in our word today, which says power of silence.
Tunaendelea kusikia neno natuambia nini katika kitabu ya Warumi.
We are going in the book of Psalm.
Unajua, mbele ya kusimama katika mapenzi ya Mungu
Before to stand in the word of God,
kuna matunda ambao na kuna vitu ambavyo Mungu anatufundisha tukue navyo kama sisi wanadamu.
as a human being, we should have some fruits.
Tunakuwa tukiiona iko nguvu, lakini ukiingia katika practice utaona Mungu ni mwema.
It may be difficult, but when you stand up and bear good fruit, you will see how God is good.
Hauwezi kuwa na matunda mema, hauwezi kuwa mwenye kunyamaza kama hauna matunda ile.
You cannot be silent if you don't have fruit inside you.
Ndio maana inabidi tufundishane, tusimamishane katika misingi iliyo kweli.
That's why we need to strengthen one another.
Tusikie kitabu ya Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka 21, lakini hatutasoma, tutafahamu tu kipengele kidogo ambayo inatufikia sisi.
Let's hear the word of God in the book of Psalms 12, 1 to 21, and just follow through in your Bible, please.
Tusikie natuambia nini? 12 nasema hivi:
12, what does it say?
kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi kwa sababu ya huruma zake Mungu, jitoeni kwake muwe sadaka hai katika sadaka hai takatifu na inayompendeza Mungu, ambayo ndiyo ibada yenu ya kiroho. Mstari wa pili anasema, msiige tabia na mienendo ya dunia hii, bali mbadilishwe nia zenu zikifanywa kuwa mpya, ili mpate kuwa hakika ni nini mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yanayopendeza machoni kwake na makamilifu. Unasikia Biblia inatuambia kitu moja ya thamani sana katika maisha yetu.
The Bible tells us something very important in our life.
Ndugu zangu, katika maisha ya kwenda mbinguni tufanye nini? Tujitoe miili yetu kuwa sadaka ya kweli katika Mungu.
Yes, brothers and sisters, in our way to heaven, let's give our body as a living sacrifice.
Wakati tunapanda mwili wetu mbele ya Mungu,
When you give your body as a living sacrifice,
inakuwa sadaka takatifu ambayo Mungu anakuwa anahitaji katika maisha yetu.
and it will be a holy sacrifice which God wants in our life.
Na hiyo ndiyo kiroho ambayo tunapaswa kusimamisha katika maisha yetu.
And that the spiritual life we should stand in.
Hauwezi sema unamkanyaga shetani wakati haujakamata mwili wako kufanya sadaka kuwa mbele ya Mungu.
You cannot say, devil, you under my feet, and you are not presenting your body as a living sacrifice.
Sababu mwili tunayo kabla ya kusimama katika ukweli, tukitoa inakuwa sadaka ya kweli, tutakuwa wenye kusimama katika mapenzi ya Mungu.
When we give our body as living sacrifice, yes, we'll stand in the word of God.
Mwili inatuambia tufanye hiki, lakini roho inafanya nini? Inakataa.
The flesh will tell you to do this, but the spirit will refuse.
Lakini Biblia inatuambia tusiige nini? Tusiige tabia na mienendo ya dunia ambayo inayofanya nini? Inayoenda nayo.
And the Bible tells us, don't go according to the flesh, what the flesh is calling you.
Hiyo itatusaidia kunini? Tunatembea katika kweli na tufikie katika mapenzi ya kufanya mili yetu kuwa sadaka.
And it will help us to live a living sacrifice.
Na hiyo ndiyo itakuwa sadaka ya kweli ambayo itasimama mbele ya Mungu.
And that will be the good sacrifice which will stand in front of God.
Na wakati tunasimama tunaziacha hizo njia ambazo tunazoziendea, mkono wa Mungu utaendelea kufanya nini? Kuonekana kwa ajili ya maisha yetu.
And when we live bad ways, the hand of God will be manifesting itself in our life.
Mwili ni dhaifu,
The flesh is weak,
lakini pamoja na Mungu tunakuwa tunatembea na tunaona mapenzi ya Mungu.
but with God, we can hope to walk and we continue walking.
Kila leo mimi nakuwa nakuambia, jaribu kutembea kama jinsi Mungu anavyotembea.
Every day I tell you, Walk, go the walk of God.
Hauwezi kutembea kama,
You cannot really walk like him.
lakini wakati utatembea unasikia kuteleza, mwambie Bwana unisaidie uniinue.
When you are trying, you are doing your best, and when it's difficult, ask God, please help me.
Mungu atafanya nini? Atakunyangua.
God will rescue you,
Na hiyo ndio itakuwa sadaka ya kumpendeza Mungu katika maisha yako.
and that will be the living sacrifice.
Lakini siku ya leo nilipenda nikuulize ndugu yangu, katika safari ya kwenda mbinguni,
Today, I wanted to ask you,
tunatembea namna gani?
in our walk of God, how are we walking?
Tunayafanya nini ambayo inampendeza Mungu?
What do we do which please God?
Mimi nilikwambia sina mafundisho ya kufika kuambia wewe, hey, toka wewe ndio hiyo. Hapana.
I don't have a message of blaming you, get out or you like this.
Sababu kile ambacho kinakuwa ndani mwako kinakupatia answer.
Because the spirit inside you will teach you properly.
Ndio maana tunakuwa na hiyo roho mbili, wakati unauliza mtu na unapata jibu pale pale.
That's why there are those two spirits and then
Lakini Biblia inatuambia tuifanye hivyo ili tufanye nini? Miili yetu ikuwe takatifu mbele ya Mungu.
the Bible is emphasizing, please present your body as a living sacrifice.
Wanakuambia wakati tunakutana sisi sote katika maisha ya kwenda mbinguni,
When we are gathering together,
sisi wote tunakutana hapa, tuko mwili wa Kristo,
all of us in unit, we are the body of Christ.
lakini tunafanya nini? Tunakuwa na karama tofauti.
And we have different gifts.
Nakwambia kazi ya Mungu ambayo tunaifanya iko tofauti na mafikiri yetu sisi wanadamu,
And the job that we are doing is really different from what we are thinking.
lakini wakati tunakaa kwa pamoja tutaweza kufanya ile ambayo Mungu anapenda tufanye.
But when we are together in unit, what God wants us to do will be fulfilled.
Unajua, kuna mfano mmoja tunakuwa tunapenda kupatia watu.
There is an example I always want to give people.
Sisi ni mwili wa Kristo
As we are the body of Christ,
na tunamwamini Baba yetu Mungu Yesu Kristo.
and we believe in our Father who is in heaven.
Mimi niko hapa, si niko mtu mzima
Me here, I'm a living person.
kama vile wewe uko mtu mzima,
Like you are a living person.
lakini una vipande ngapi katika mwili yako?
How many parts do you have in your body?
Ni mingi kuhesabu. Tuna macho,
It's a lot of parts.
tuna masikio, tuna pua, kinywa, mkono, miguu.
We have ears, eyes, nose, mouth, hands, feet.
Hauwezi kuniambia kazi ya mkono ndiyo kazi ya mguu.
You cannot tell me the work which the hand does, the feet do.
Hautaniambia kazi ya masikio ndiyo ya kinywa.
Each part has its own job.
Kila kitu iko na kazi yake ambayo inaifanya.
Each part has its own job.
Hivyo hivyo, kama tunakutanana leo kusikia neno la Mungu,
Like when we are gathering here to hear the word of God,
kila mtu iko na karama ambayo Mungu alikupatia ndani mwako.
God has given you a special gift.
Wenda uko na macho ya kuona,
You can see the eye with two eyes.
wenda uko na haki ya kusikia,
You can hear with your ears.
kama vile unaweza kuwa na neno ya unabii,
You can have even the word of prophecy.
kama vile unaweza kuwa na nani ya kufariji,
You can have the word of comfort.
kama vile unaweza kuwa na moyo wa kufanya nini, wa kutenda mema.
Like you can have a heart of doing good.
Ile yote inafanya nini? Inatufanya sisi wote kuwa mwili mmoja.
So all those gifts, they make us to be one body.
Ndio maana kila leo mimi nakuwa nakuambia ile ambayo iko ndani mwako inahitajika.
So that's why I always tell you, what is inside you, your gift is needed.
Mimi nakuwa napenda kuambia mbele Bwana afungue maono haya.
Before God gave us this vision,
Nilikuwa pastor assistant kwenye kanisa ya Church of Pentecost,
I was assistant pastor in the Church of Pentecost,
na tulikuwa na huduma tofauti tofauti.
and we had different gifts around.
Si nilikuwa nafanya wakilishi ya mchungaji,
I was doing according to the pastor,
lakini kazi yangu ilisema wewe pastor akishuka, Kazi yako unakamata finance na kwenda nazunguka, unakamata watu na gari, unarudisha, unafika mpaka kanisani.
The job I was doing, it was a and also to go and pick up
Haleluya.
children of God to come to the church.
Niliikala pale, nilikuwa napenda nisimame kwenye madhabahu kama vile leo mimi nasimama.
I was feeling I want to be there preaching too.
Kwa nini mimi naweza kuwa mchungaji lakini mimi njua kwenda nazunguka kwenda nakamata watu nikuye? Kwa nini nisikale na mimi pale kwa kiti juu nihubiri injili?
Then I was complaining of the job I was doing to just go and pick people and asking God, why can't I be up front there and preach the word of God?
Bwana tusaidie.
May God bless us.
Lakini kazi ambayo nilikuwa nikiifanya nilikuwa nikifurahia.
But what I was doing, I was feeling fulfilled. I was happy.
Wakati naenda nachukua watu na kuya kutana saa moja ibada inakuwa katikati.
When I was going, pick people coming back, I was arriving late.
Nasema basi Mungu asifiwe kwa sababu nimetimiza ile ambayo ulinipatia.
And I was saying, thank God that because I've fulfilled what you've given me.
Lakini roho ilikuwa ndani mwangu, napenda nisikie na mimi luwaje, napenda nisikie na mimi nihubiri.
But the spirit inside me was like, I want to participate in praise and worship. I want to be there also preaching.
Lakini nilikuwa nikifikiri kazi ambayo ninaifanya sio mapenzi ya Mungu, kumbe ilikuwa mapenzi ya Mungu.
I was thinking maybe what I was doing was not the will of God, but
Niliifanya, kunafika wakati wananipatia muda na ubiri na nini, nikafanya ile kazi yangu kwa moyo.
I was doing my job according to the heart.
Lakini Mungu ni mwema.
God is good.
Wakati muda wa Bwana unakaribia unafika,
When it's time of God,
itabaki wakati wa Mungu.
it's going to be great.
Leo hii tunasimama kwenye madhabahu na tunahubiri Injili.
Today I'm preaching the word of God. I'm standing.
Napenda nikwambie hii kukutia moyo ndugu yangu katika safari ya kwenda mbinguni.
I'm just encouraging you, brother and sister.
Ile ambayo unafikia kusema kuna mtu ambaye utaruka mara moja tu ufikie kile unafikia, ile haikuwaje.
You have to go through a process to arrive to a certain level.
Kabla ya kufikia hicho ambacho Mungu anapenda ukifanya katika maisha yako, lazima utapitia mkaa wa moto.
So you have to go through a process, and it's a firing one even.
Mbele ya kufikia ile business yako ambayo Mungu anakubariki nayo, utapata maadui ambao watakufunga.
Before you succeed even in the business, you have all kind of attacks.
Lakini pigana, endelea, ambia Mungu, mlilie Mungu, kwa sababu siri moja ni magoti tu, hakuna kitu ingine.
But never give up, pressing on, praying, and God will give you victory.
Huduma ambayo ya uimbaji Mungu anakutia ndani mwako, chamka, sababu wakati unaifanya kuna wengine anawabarikiwa.
Gift of singing, of praising God, do it because other people are getting blessed through you.
Kazi yako ya kuomba, piga magoti uombee wale ambao wanahitaji maombi, sababu Bwana alikupatia hiyo karama.
When you are interceding, please continue praying because it's a gift of God.
Huyo wa kuhubiri, simama uhubiri na wengine wasikie neno la Mungu, ili mapenzi ya Mungu ifanyike.
Preacher, continue preaching so that other people can hear the word of God and the will of God will be manifest.
Watu wa kutupigia vyombo, piga na furaha, mwambie Mungu tutoe hapa tutie kulevo ingine, utaona makuu ya Mungu.
People who are playing instruments, just praise God and do it diligently, and you see the hand of God for next level.
Siri ambayo Biblia inatuambia tufanye nini? Tutoe mili yetu kama vile nini? Kama vile roho sadaka takatifu.
The secret is, as God is asking us to give our body as living sacrifice.
Kuna kitu ingia, ukiingia katika mstari uleta, tukamate mstari wa 10, tunaingia katika mstari wa 14, nilikwambia tutaingia kwa vipengele, tutarukia vitu vingine.
We are jumping on line 14.
Ukisikia katika hiyo kujitoa kwetu, maisha yetu, mwili yetu ikuwe kama Yesu Kristo.
To offer yourself and to live a godly life.
Nilikwambia kuna masharti ambayo tutaitembelea.
There are some obligations we have to follow.
Kama unamwamini Mungu, iko very easy.
When you believe in God, it's going to be easy.
Sikia mstari wa 14 anatuambia nini? Waombeeni baraka za Mungu wanaowatesa. Bwana tusaidie sana.
14, it says, who are mistreating you.
Wabarikini wala msiwalaani.
Don't curse them, but bless them.
Furahini pamoja na wenye furaha.
Be happy with those who are happy.
Huzunikeni pamoja na wenye huzuni.
Cry with those who are crying.
Muishi kwa amani na nyinyi kwa nyinyi.
Live in peace one another.
Musitake makuu, bali muwe tayari kushirikiana na wanyonge.
Don't try to be on top, but fellowship with the weak.
Na zaidi ya yote usikuwe mtu mwenye kujivuna.
And don't be a person with pride.
Kuna kitu ambayo kiko ndani mwetu.
There is something inside us.
Ndio maana nakuambia wakati unajitoa mwili wako kusema, oh Mungu nisaidie, utasimama katika kweli.
When you ask God, please help me, yes, you're going to stand.
Lakini mimi napenda nikuulize, adui yako alifika kwa kupiga, kutwanga, kufanya nini? Utaweza kumsamehe namna gani?
And I'm going to ask you, if your enemy has done really bad thing to you, how are you going to forgive the person?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jibu yako kuna ndani, si ndio?
You have the answer.
Najua sio rahisi kumsamehe ule ambaye amekufanya mateso.
I know it's not easy to forgive those who are offending us.
Ni ngumu kwangu sababu itakuwa inafika na kumbuka nasema fulani fulani, utasikia roho inaluma.
It's difficult for me to forgive somebody because I'll be like, that person.
Wengine nakwambia ndio mimi naweza samehe lakini sitasahau.
Somebody will tell me, yes, I can forgive, but I'm not going to forget.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linatuambia tufanye nini? Tuwasamehe.
The word of God is telling us, forgive them.
Wakati tunasamehe pale tuko tunapanda level yetu.
When we forgive, you know you are climbing ladder.
Wakati tunawashiriki tunatenda mema, level iko inapanda.
So when we even visit them and fellowship with them, you need to know that our level is going up.
Wakati tunawatendea mema, level yetu ndio inapanda.
When we do good to those who offend us, we're going up and up.
Napenda nikuulize, unataka level yako ibaki mahali huko au upande juu?
I'm asking you, do you want to stay on the same level?
Bwana tusaidie.
Amen.
Tujikaze sababu tunajua ni kitu kizito katika maisha ya safari ya kwenda mbinguni kama vile kimwili.
I'm telling you, we have to do it hard, and let's do it. We're going to go.
Lakini pamoja na Roho Mtakatifu na sala tunazoziomba na kuambia tutaweza na tutawasamehe ili Mungu atutendee miujiza.
It's not easy, but with prayer and with the help of the Holy Spirit, we'll forgive.
Amen.
We will forgive our enemies, and God will help us.
Na ndio maana Biblia inatuambia, ukisoma katika Biblia kitabu inatuambia neno gani? Inatuambia Bwana atatufanyia meza nzuri pamoja na maadui zetu.
That's why in the book of Psalms it says God has prepared a table in front of our enemies.
Unafikiri utapata kiti ya juu na adui yako kama hakuenda katika mapenzi ya Mungu?
Do you think you're going to sit with your enemy if you didn't really stay in the will of God?
Hapana.
No.
Tuwe watu wenye kunyenyekea,
Let's be people who humble ourselves.
tuwasamehe.
Forgive them.
Najua siku mingi roho inafanya nini, inaluma kwa ajili ya ndugu yako.
I know sometimes your heart hurts. It's hurting.
Najua roho yako inauma sana kwa ajili ya jambo kidogo ambayo ilijipuza kwa ajili ya familia.
It's hurting for family problems and other things.
Samehe.
Please forgive.
Tukitaka turuke level, tusamehe.
If we want to go next level, we need to forgive.
Ndugu yangu, ukitaka ufaulu nacho tukifanya, tusamehe.
My brother, my sister, if you want to succeed, you have to forgive.
Sababu kama hujafika kulengo ya kusamehe,
If you have not arrived at the level of forgiveness,
tunaendelea kumpatia shetani muda wa kucheza na sisi,
if you are not forgive, we are giving devil the way to play with us.
sababu shetani anapitia vitu kidogo kidogo,
The devil can go through something small.
anapitia kwa kitu kidogo, anakifanya kuwa kizito kizima.
Devil can go through something small and mess up with us.
Wakati usipoona katika maisha ya kiroho unasema, kwa nini hiki kinatokea hivi?
So if you don't look with the spiritual eyes to see why this thing is happening,
Utasema mie kwangu hiki hakiwezekani.
you can say, for me, this will never happen.
Lakini wakati unapiga magoti unamwambia Mungu, angalia kitu hiki, nifanyeje?
But when the situation is difficult, you kneel down and ask God, what can I do?
Bwana atarudisha kichwa yako chini na yeye kutana, lakini kwa nini tuzozane kwa kitu sio kwangu?
And then it will help you to humble yourself and say, why can I dispute small thing?
Ndugu yangu, katika safari ya kwenda mbinguni,
My brother, on our way to heaven,
hiyo ndiyo siri ambayo tutasimamisha familia zetu.
that is secret which will help us to make our family strong.
Hii ndiyo kazi tutaifanya kufikia lengo ambazo Mungu anapenda tufikie.
These are the work we have to do, and then we'll be going next level.
Shetani ni mjanja sana.
The devil is a liar.
Anakuwa naona yale ambayo Bwana anatayarisha kwa ajili ya maisha yetu,
The devil can see the plan, what God is planning for us in the future.
lakini hatapenda tufanye nini tuifikie.
He's trying to destroy us so we cannot reach.
Hiyo vitu vidogo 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 hivyo katika maisha yetu,
Those small, small things in our lives.
tuambie Mungu atutie nguvu ili tuangalie, tusimame katika kweli.
Let us God to give us strength so we can stand up.
Angalia wapi kwenye unasikia ulitufikia katika maisha yako.
Look into yourself and see where you've been weak.
Angalia kwenye zoruba iliingia